Na mwanamichezo, hali gani na hujambo? Karibu kwenye michezo. Tuko na mbukuzi wa soka Kabwe kuja kuzungumza yale ya kimichezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Suleiman mkandamizaji ametulizana kutupa picha hatari. Kabwe, ni muda mrefu hatujazungumza. Kuna stori nyingi ambazo zimebamba headline na nazungumza stori ya Aziz Ki, ujio wake pale Young Africans. Inasemekana wanamrudisha na Young Africans wameshamalizana na Azizi bado kwenye timu. Ujio wa Azizi pale Young Africans kutokana na performance ambayo alitoka nayo pale Yanga, anakuja kuboresha Young Africans kutokana na sasa hivi Allan Okello, Pacome wanafanya vizuri kwa unavyoona Kabwe.
Pacome unaona anafanya vizuri? Wewe Pacome unaona anafanya vizuri?
Performance imeshuka lakini Okello anafanya vizuri.
Yes. Duniani kote timu kubwa huwa zikiona mchezaji yuko free, kuna nafasi ya kumpata. Simulia vizuri, tena mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, always huwa ana attempt hiyo deal ili kuweza kumpata. Always. Na kwa club kama Young Africans, Aziz Ki hajaondoka Yanga akiwa labda amegombana na viongozi, kiwango kimeshuka. Ilikuwa ni biashara. Tena biashara nzuri sana ambayo alifanya Young Africans. Lakini alipo sasa, kwanza alitoka hapo akaenda Wydad Casablanca. Sio kwamba alifeli. Alikuwa anacheza vizuri tu. Ndio maana Wydad Casablanca wakamuuza kwenda Al Ittihad ya Libya. Al Ittihad ya Libya sio kwamba amefeli, lakini mazingira ambayo yapo kwenye nchi ya Libya, Shabani, labda wewe uwe na roho ngumu ndio unaweza ukaishi. Libya kuna maisha magumu sana kama ukizungumza na wachezaji ambao wapo kule. Mwanangu Kibu Denis yeye anaishi ana noma na nini. Lakini wachezaji wengi huwa hawadumu Libya kwa sababu kuna maisha magumu sana, muda wote risasi nje nje, yani vurugu, yani simula vizuri, usalama mdogo.
Usalama mdogo.
Lakini pili, masuala ya kifedha wanasumbua sana kwenye kulipa. Utapewa hela yako lakini kutoka nayo pale ni shughuli. Libya imekuwa kama jahannam, pamoto kweli kweli, sio masiara. Sasa ni mazingira ambayo ukiangalia kwa namna ambavyo Aziz Ki alivyokuwepo hapa Tanzania, maisha ambayo alikuwa anaishi Young Africans ya luxury, anadekezwa, mtoto pendwa, na mke akapelekewa tena, mke mwenyewe nani? Hamisa Mobetto.
Sio mke tu, ni Hamisa Mobeto.
Acha kabisa. Kila akifikiria Libya, pa, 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 risasi nyingi. Akifikiria Tanzania, Young Africans, nilikuwa naishi maisha fulani mazuri na mke nikapewa. Obvious Young Africans kwenda ku attempt deal ilikuwa ni rahisi mno kuweza kumchukua Aziz Ki. Na mimi ukiniuliza Aziz Ki atakuja kufaulu au atafeli Young Africans, nakwambia yes. Kwa mazingira ambayo tayari ashazoea Aziz Ki, kwa jinsi ambavyo alivyokaa Young Africans vizuri, anayajua mazingira ya vizuri, anaijua ligi vizuri, anaweza akafanikiwa. Sasa hoja sio Aziz Ki kurudi kuzoea mazingira na kupewa mke au kushindwa mazingira ya Libya. Hoja ni kwamba anapocheza Allan Okello ndipo anapocheza Aziz Ki na anakuwa bora sana. Huwa anakuwa bora sana Aziz Ki akicheza eneo hilo, haswa nyuma ya mshambuliaji. Allan Okello ama Aziz Ki, wewe ni kocha, unaenda na nani? Allan Okello yupo katika kiwango bora hivi sasa, ameishika timu ya Young Africans, lakini yupo Aziz Ki ambaye anakuja, daraja lake linafahamika, ubora wake wa kufunga unafahamika, ubora wake wa kuassist pia unafahamika. Na ndio Young Africans hapa katikati wali struggle sana kutafuta mtu ambaye anaweza kamatch zile namba ambazo alikuwa anazitengeneza Aziz Ki, na ndio kwa bahati wakamleta Allan Okello, imetiki. Lakini ukiangalia in terms of quality, ubora ama talent, kaka utanitoa mdomo, ubora bila vizuri, Aziz Ki technical ability yake ni kubwa, uzoefu wake ni mkubwa, lakini ni bora mbele ya Allan Okello.
Azizi ni bora.
Ukiniuliza mimi, perfect kabisa, Aziz Ki ni bora mbele ya Allan Okello. Kama unawaweka kwenye nafasi ya kushindania namba, basi Aziz Ki it easy kumbeat Allan Okello.
Kwa Kabwe, ujio wa Azizi kuna uwezekano mkubwa sana wa kumkosa Allan Okello kwenye ligi ya NBC.
Sio kumkosa, itaongeza challenge kwenye nafasi yake ya kucheza. Lakini pili, itategemeana pia na mwalimu atakayekuja, kwa sababu Young Africans wana mpango wa kuleta mwalimu mwingine. Atavutiwa na nani kati ya Allan Okello ama Aziz Ki? Allan Okello ukimwangalia physically sio mzuri sana, unaweza ukamtoa kwenye njia kirahisi, lakini Aziz Ki akiwa na mpira kwenda kumnyang'anya mpira is not easy, lakini ni playmaker mzuri, advanced playmaker, ana uwezo wa kuifungua timu pinzani pale juu pale, lakini uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti, uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, vitu ambavyo ukiangalia kwa Allan Okello anavyo, lakini bado daraja la Aziz Ki unaliona ni kubwa zaidi kuliko la kwake.
Ni ngumu. La Allan
Kwa hiyo kuna eneo ambalo hili swala mwalimu ndo anapaswa kuja kufanya nini, kuamua au kuwachezesha wote, kwa sababu Aziz Ki ana uwezo wa kutokea pia pembeni, lakini huwa yuko comfortable zaidi kutokea pembeni. Allan Okello pia huwa anatokea pembeni, lakini pia na yeye kama ulikuwa unaangalia mechi za nyuma alikuwa na struggle akitokea pembeni.
mwanzo, yeah.
Kwa hiyo kwenye maeneo haya na ushindani huu, nafikiri ambaye anaweza kaja akaamua hii kesi ni mwalimu mpya atakayekuja in Africa. Lakini ukiniuliza mimi, kati ya Aziz Ki na Allan Okello unamchagua yupi ambaye anaweza akawa advanced playmaker kwenye kikosi chako? Mimi nitakwambia Aziz Ki kwa sababu ya daraja lake. Aziz Ki ni master class bora player in Africans, wakimpata kiukweli watakuwa wameongeza quality kwenye kikosi chao, na ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Yanga lazima waongeze hiyo quality. Yanga ni lidude likubwa Tanzania. Yanga ni klabu bora, inahitaji hao wachezaji bora, why not? Kwa hiyo wakimuongeza, kwangu mimi respect Young Africans.
Lakini kutokana na performance ambayo anaonyesha kwa sasa hivi Okello, hatuwezi kumpa moja kwa moja namba Aziz Ki kwa sababu akija hapa tujajua ataonyesha performance gani.
Yes. Haijalishi Allan Okello ana perform kiasi gani bro, aliyepewa kapewa na anayejua anajua. Sio vizuri, haijalishi. Na kibaya zaidi ujue msimu unakwenda kuanza, sio vizuri eh? Kwa kama msimu unaenda kuanza, ina maana kila kitu kitaanza upya. Halafu sasa isivyo bahati, anakuja kocha mpya, kocha ambaye ataamua nani aanze na nani asianze. Haijalishi wewe ulikuwa umeperform kwa kiasi gani msimu uliopita. Mfano kwenye klabu ya Simba msimu uliopita nani alikuwa top performer?
Klabu ya Simba
Yes, top performer ukimwangalia unasema huyu mtu alikuwa na kiwango bora sana msimu uliopita.
kwangu mimi wengi kina Kapombe ambao walikuwa tu perform
Kaka, unaita siasa. Day alipokuja Steve Barker ilikuweje?
kiwango chake kilirejea,
Sio kirejea, sio kimerejea.
kimerejea
Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa ana struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Steve Barker. Waliposajiliwa Libasse Gueye na Anicet Oura walikuwa wanaanza mbele yake yeye wakati alikuwa top performer msimu.
uliopita.
Haijalishi wewe uliperform kiasi gani msimu uliopita, currently unafanya nini kwenye kiwanja cha mazoezi, unamshawishi vipi mwalimu kukuingiza kwenye kikosi, ndicho kinachoangaliwa hapo. Kwa hiyo Aziz Ki kwa klasi aliyokuwa nayo, ukiangalia pia na Allan Okello, ina maana ni Aziz Ki kumshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Allan Okello ni kumshawishi mwalimu kwenye kiwanja, lakini wasipomshawishi, kati ya mmoja wapo asipomshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi, obviously hawezi kupata nafasi. Kwangu mimi naamini Aziz Ki ni the best player, ana uzoefu, ana kila kitu. Akija Young Africans moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, moja kwa moja niamini anaenda wapi? Kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sio debate, sio kitu cha kuuliza. Na kwa sababu Young Africans wanataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, Klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Na ukiangalia msimu huu kuna baadhi ya sehemu unaona kuna quality imepungua hapa, ubora umepungua. Hebu ngoja tutafute mchezaji huyu ambaye ataongeza quality. Nani? Aziz Ki, mashine ya mpira.
Kwa naamini kwamba ujio wa Azizi anakuja kuichallenge nafasi ya Allan Okello pale Yanga.
Why not? Why not? Aziz Ki bro, Aziz Ki anajua mpira. Si vizuri? Anajua na alishazoea mazingira. Aziz Ki ni mfalme akija pale Yanga. Ni mfalme, yani kama Chama alivyoondoka karudi Simba. Karudi kwenye nandi, kwenye ufalme wake. Ndivyo ambavyo Aziz Ki atakavyorudi pale. Anarudi kwenye ufalme wake. Sasa ni yeye ana jukumu moja tu, kuhakikisha kwamba ana perform na kuwa bora zaidi ili Young Africans iendelee kuwa bora na kuitikisa Afrika na Tanzania.